Mpendwa mtazamaji popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika kipindi chetu cha 14, kipindi cha Nimekunyakulia Mtandaoni, leo taishi na mahesabu. Labda huenda tukarudia mahesabu yetu upya, nasi tupo katikati ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika Ramadhani zilizopita, mpendwa mtazamaji, bila shaka tulikuwa tuna amali nyingi, matendo mengi ambayo tulikuwa tunayafanya mbele za watu, ambayo ni dhahir shair wakiyaona. Kwa mfano, sala ya tarawihi, kusoma Qur'ani, kukaa kabla na baada ya sala kusoma Qur'ani, kufuturisha wafungaji, kutembelea ndugu na jamaa, kusali qiyamul layl, kisimamo cha usiku, kusali sala tano jamaa msikitini au wanawake katika wakati wake, na mengi katika amali njema ambazo tulikuwa tunazifanya, lakini pia zikiwa ni zenye kudhihirika mbele za watu, ambazo huenda zikawa zinaweza huenda zikachanganyika na kutafuta sifa au riaa au kutafuta mtu apate kuonekana. Ama Ramadhani ya mwaka huu imekuwa ni tofauti sana na Ramadhani zile zilizopita, kwani mambo mengi, amali nyingi ambazo unaweza kuzifanya zinakuwa ni amali ambazo zimefichika. Kwa mfano, unaweza kutoa sadaka kupitia labda account number ya taasisi ya khairi kupitia simu yako ya mkononi kwa mfano. Kwa hiyo ni amali ambayo unaweza kufanya kisiri. Kwa sababu ya virusi vya korona tumeweza kukaa majumbani mwetu, jambo ambalo limetuzuia kufanya mambo mengi ambayo tulikuwa tunafanya katika wakati uliopita wa Ramadhani zilizopita. Kwa maana nyingine, korona imekuja kutupima. Korona imekuja kupima amali zetu, je, zilikuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala au kwa malengo mengine? Kwa maana katika Ramadhani zilizopita tulikuwa tumefanya kama nilivyosema, lakini maswali ambayo napenda kuuliza katika Ramadhani hii, je, tumehifadhi sala ya tarawehe tukaisali pamoja na qiyam kila siku au la? Je, tumehifadhi sala za jamaa katika wakati wake? Ina maana watu wa nyumba, je, tunasali sala ya jamaa kwa pamoja au hapana? Hasa katika nyumba ambazo tunaweza kusali jamaa, tuna imamu ambaye anaweza kusalisha au kila mmoja kasali peke yake. Je, tumeweza kuhifadhi au kuzihifadhi zile nyakati ambazo tulikuwa tukikaa kabla na baada ya kusoma Qur'ani katika kila sala au hasatan baada ya sala al-asiri? Je, tumetoa sadaka kupitia simu zetu za mkononi, kupitia akaunti aminifu ambayo tunaweza kutuma pesa zetu huko na sadaka zetu iftar saim zikawafikia watu walengwa? Je, tumelisha majirani ambao labda wamefikwa na janga la korona au hapana? Je, tumeunganisha undugu ambao tulikuwa tunaenda tukialikana huku na huku na kuja, tumewasiliana nao kupitia WhatsApp, kupitia labda magroup mbalimbali, kupitia Zoom, video call na mengineyo au hapana? Je, tumefanya amali njema nyingi ambazo tulikuwa tukizifanya kwa wingi katika Ramadhani zilizopita au hapana? Kwa ukweli ambao haufichiki, wapendwa watazamaji, tujiulize nafsi zetu swala muhimu sana. Ikiwa hali yetu ndiyo hii katika Ramadhani hii na hali yetu ilikuwa ni ile katika Ramadhani zilizopita, hal kanat a'maluna lillahi am linnas? Ndio swali muhimu hapa. Je, matendo yetu yalikuwa kwa ajili ya Allah peke yake au yalikuwa kwa ajili ya watu? Sasa imekuja korona kutufedhehesha. Naomba kila atakayejiuliza swali hili arudie mahesabu yake upya. Nasi tumefika katika nusu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na aiwahi nafsi yake, airudie ikhlasi yake, kwa sababu Allah mtukufu anasema hivi, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin, hawakuamrishwa isipokuwa wapate kumwabudu Allah kwa kumtakasia ibada ziwe safi kabisa kwa ajili ya Allah. Ala inna lillahi din khalis, dini kwa ajili ya Allah peke yake, hachanganyiki mtu wala hashirikishwi na Allah yote ambaye sio yeye. Sasa huo ni nusu ya mwezi. Wewe mwenyewe unajua ulikuwa unafanya amali zako kabla Ramadhani hii kwa ajili ya nani? Moyo wako unakudhibiti vizuri kabisa, unakujibu swali hilo vizuri kabisa. Sasa kaa na nafsi yako, jiulize, amali zangu ninazozifanya katika Ramadhani hii ni kwa ajili ya Allah, na amali ambazo nilikuwa nazifanya ambazo ni dhahir shain mbele za watu zilikuwa kwa ajili ya nani? Zingatia, Na lifanye kazi na Mungu Allah subhanahu wa ta'ala azitakase ibada zetu zote ziwe kwa ajili yake, mkono kwa mkono hadi peponi.